Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Mambo vipi mtongo ambaye unatazama channel hii ya Special for You TV? Bana, usisahau kusubscribe, kutouch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe mtongo, au sio? Bana, mimi nakuletea issue ya wabongo wamsusia Zari, wamnyamazia, hawampi kiki tena kutokana na kile mwanzo walikuwa wanamsupport sana kwa yale ambayo alikuwa anayafanya. Birthday ya Zari imepita ambayo ilikuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, imepita bila shangwe shangwe ambazo tumezoea siku zote kuziona katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, tukiona kwamba wabongo zile pages za umbea zikimsupport sana Zari na wale timu zake ambazo zimekuwa zikimsupport sana na kumuishi happy birthday, ikiwa yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram alitupia kivideo hiki hapa, ambapo chini yake akaandika caption ilikuwa inasomeka "Happy birthday to me short film by", akamtag hapo huyo jamaa. Ndicho alichoandika Zari katika ukurasa wake wa Instagram. So means hakuna yule mtu ambaye amesimama naye tena katika issue za kusapoti vile vitu vibao. Ukiangalia peji zote za umbea hakuna mtu ambaye amemsapoti. Tumepitia pitia katika baadhi ya peji za umbea na kuweza kuona kwamba Zari wamempiga kibuti wale timu zake zile za umbea zile, au sio?
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Akaja akatupia picha nyingine kama hizi hapa unazoziona na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba "I spent my actual birthday 23rd September with my students as they graduated in policing, engineering and business studies. We are so proud of you graduates, parents, guardians and companies." So ni mengi ameandika andika hapo, kikubwa nilichotaka kukusogezea ni hicho, na nadhani umekielewa vizuri Zari kwamba hakuna wale watu, unajua kulikuwa kuna zile kiki sana kipindi cha Bongo. E bana, Bongo akiamua kukupa kiki wanakupa kiukweli, lakini wamemtema Zari. Tupia komenti yako, unadhani wabongo wamechoka na Zari ama wabongo wameamua tu kumpa time kwanza afanye mambo yake, alafu and then watakuja kuendelea naye baadaye? Lakini ukumbuke watu wakiamua kukunyamazia saa hii, basi ujue ndio kesho hawatakusemesha tena, kwa sababu wataendelea na shughuli zao. E bana, kiki ni kiki, kiki ni gigi, anasemaga kiki ni gigi. E bana, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare na kucomment. Touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Asante sana.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.